أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين، صلى الله عليك وعلى أهل بيتك الطيبين الطاهرين. ما خاب من تمسك بكم، أمن والله من لجأ والتجأ إليكم، فيا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون. إنا لله وإنا إليه راجعون. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. صدق الله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 24 Suratul Anfal sura ya 8 anabainisha namna ambavyo wanadamu, jamii ya binadamu huwa na uhai. Kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiumba katika dunia hii ina sehemu mbili. Kuna sehemu ya nje ambayo katika lugha ya Qur'an inaitwa dhahir, apparent, na kuna kile ambacho ni cha ndani katika lugha ya Qur'an inaitwa batin. Kwa hivyo kila kitu kina sehemu ya nje na kila kitu kina sehemu ya ndani. Mwanadamu ana sehemu ya nje dhahir, mwanadamu ana sehemu ya ndani batin. Jamii ina sehemu ya nje dhahir, jamii ina sehemu ya ndani batin. Kila kitu, hata mimea. Kwa mfano, tunda kama ndizi ina sehemu mbili. Kuna sehemu ya nje ya ndizi, kuna sehemu ya ndani ya ndizi. Sehemu ya nje inaitwa ganda, sehemu ya ndani inaitwa kiini. Kipi kina umuhimu zaidi kuliko kingine? Kiini kina umuhimu kuliko ganda, lakini kiini haiwezi kuwa na faida bila ganda. Kwa mfano, ukipata embe au ndizi sehemu haina ganda, hutalichukua, hutalila. Kwa sababu ni gani? Kuna sehemu yake ambao haipo. Mwanadamu vile vile yuko sehemu ya ndani na sehemu ya nje.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akieleza katika aya hii, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillah, enyi mlioamini, istajibu, mumuitikieni Mwenyezi Mungu, warasul, na mtume wake, lima yuhyikum, kitakachowapa uhai ninyi wanadamu. Kwa hivyo nini kinachotoa uhai? Ni mwili unampa mwanadamu uhai? La, kwa sababu mwili ndio tunakwenda kuizika. Kwa hivyo mwili haitoi uhai, mwili unabeba uhai. Kwa hivyo uhai ni kile ambacho kiko ndani ya mwanadamu, ambapo mwanadamu akikosa, mwanadamu anakuwa hawezi kuishi. Jamii, society, nation, tukiona ni hii nchi na watu na mipaka na nini, tunafikiri ndiyo taifa. Hii siyo taifa, hiyo ni mfano, umbo la taifa. Ndani ya taifa ni vitu vingine, kama tulivyozungumza mwanzo wa jalsa zetu, misingi minne ndio hujenga taifa na ndio hujenga jamii. Tukisema msingi wa kwanza ambao inasimamisha jamii, inasimamisha taifa, ni ile ambacho Mwenyezi Mungu amewapa kama rasilimali, resources, wealth. Mwenyezi Mungu ameweka ndani ya ardhi. Hii itakuwa ni msingi wa kwanza wa wanadamu kujijenga. Msingi wa pili ni zile taasisi za kimaumbile kama family, ni institution. Family ikitunzwa, jamii imetunzwa. Ndio utapata kwa nini jamii yetu inakuwa legelege, kwa nini kuna matatizo sana katika jamii zetu. Ni kwa sababu ile institution, primary institution ile ya kwanza ambayo ni familia imekuwa legelege. Kwa hivyo jamii, family ikiwa strong, ikiwa na nguvu, jamii inakuwa nguvu, inakuwa na nguvu. Tukasema ya tatu, hizi ni nini? Zile madhhar, zile nguzo muhimu. Ya tatu ni ile nini? Social prestige, heshima. Lazima jamii iwe na heshima. Alafu ya tatu tukasema ni wale personalities, watu ambao wana hadhi. Hao ndio msingi wa jamii. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillah, mumuitikieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake katika kile ambacho kitawapa uhai. Sasa kuna ile uhai sasa inaingia kwenye hiyo body ya jamii ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isipotoka kwa Mwenyezi Mungu si uhai. Ndio hata Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu, fakhalaktuhu wa nafakhtu fihi min ruhi, mwanadamu alikuwa ni kiwiliwili tu, udongo umefinyangwa ikawa katika umbo fulani, bado hakawa mwanadamu. Fanafakhtu fihi min ruhi, nikampulizia kiumbe hicho roho yangu, akawa ni mwanadamu, akawa mwenye heshima. Ndipo akawaambia malaika, fasjudu li Adama, huu kiumbe si udongo ambao mlikuwa mkimuona, sasa amekuwa ni kiumbe mwingine. Ndio utapata hii mantiki ya Mwenyezi Mungu, shaitani akashindwa kuelewa. Akashindwa kuelewa, vipi udongo utafinyangwa kisha mimi nisujudie? Akakataa. Sasa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuoneshea malaika ya nini, shaitani ya kwamba wewe huwezi kutoa uhai na kutoa maelekezo kama vivi mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tuna Uislamu na tuna Waislamu. Uislamu msingi yake haitetereki, haina dosari, sababu misingi yake imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shida iko wapi? Shida iko kwa Waislamu. Kwa hivyo Mwanadamu akitaka awe na hadhi, awe na nguvu, ni lazima ajivalishe kile ambacho Mwenyezi Mungu alimpa kama vazi lake, nayo ndiyo dini. Sasa dini kwa mwanadamu ili imfae inataka nini? Inataka mambo matatu. La kwanza, dini iweze kutoa tafsiri na maana ya maisha, definition. Dunia nini? Lazima dini itoe tafsiri hiyo. Mwanadamu ni nani? Kwa nini yupo? Haya maswali kama dini haiwezi kujibu, si dini. Nadharia kama haiwezi kutoa tafsiri hiyo, sio nadharia. Na ndio maana yake kwa nini tunaona mwanadamu sasa tunaishi na tunazidi kudidimia katika matatizo, ni ile definition ya dunia nini? Hakuna. Mwanadamu ni nani? Hakuna ideology inatoa tafsiri hiyo, sababu hiyo ndio msingi. Wakati Darwin alipotoa taarifa ya mwanadamu ni nani, akasema mwanadamu hana tofauti na mnyama, bali ni mnyama ambaye amekuzika. Sasa mnyama akiwa hana nguvu ni mnyama. Je, mnyama awe na nguvu atakuwaje? Hata wanyama saa zingine wanakuwa na hisia za kinyama ambazo ni nzuri. Kuna wakati tulisikia Nairobi kuna mtoto alizaliwa mdogo, kuzaliwa tu kafungwa kwenye kitambara, katupwa kwenye mtaro. Bahati nzuri ya Mwenyezi Mungu, mtoto hakufa, kwa bado ana roho hai. Mbwa, hawa mbwa koko wakizunguka kwenda kampata mtoto, kamng'ata mtoto kwa mdomo wake, kampeleka mtoto mpaka nyumbani kwao. Mama kutoka kuona, kamuona mtoto, kushtuka, kushika, kaona bado mtoto ana uhai, kamkimbiza hospitalini. Mnyama, mwanadamu anamzaa mtoto anamtupa. Mnyama anakwenda kumwokota mtoto na kumleta nyumbani. Sasa nani ni mnyama hapo? Sasa ikiwa tafsiri ya mwanadamu haipo, kuelewa kwa mwanadamu itakuwa ni ngumu. Kwa hivyo ihya yuhyikum ni Mwenyezi Mungu anawapa tafsiri sawa ya mwanadamu ni nani, ulimwengu nini. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Cha pili, vazi zuri linalotoa maana ya mwanadamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kinachotoa uhai. Ya pili ni lazima hiyo dini iweze kumkomboa mwanadamu, kumfanya mwanadamu awe huru, awe na fikra huru. Fikra huru inampa mwanadamu nguvu. Tukisema mwanadamu ana nguvu, maana yake nini? Mwanadamu yuko empowered. Empowerment ya mwanadamu ni awe na uhuru, asifinywe. Ndio Mwenyezi Mungu anasema nini? Yadhau anhum israhum wal aghlala allati kanat alaihim. Hiyo ndio kazi ilikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yadhau anhum israhum, anakuja kuwafungua kutoka kwenye minyororo ambayo ilikuwa ikiwakita chini, na mifumo yote ambayo ipo, sisi tunadanganywa. Mifumo ambayo ipo ni kumkandamiza mwanadamu kimawazo asifikiri. Ndio tunaona nini? Tuna kila kitu ready made, kila kitu ambacho iko tayari, mpaka maisha tunaoneshewa maisha iko tayari, ni uongo. Ndio utapata hata TV lazima tuichunge namna ya kulea watoto. Ile TV inatoa maisha potofu. Sema ukitaka maisha chapa chap chap, chapa iko chap chap, au bonyeza ushinde. Wapi utabonyeza ushinde? Maisha ni kubonyeza ushinde. Nani ameshabonyeza akashinda? Kama ilikuwa ni kubonyeza, hakuna mtu angekuwa na matatizo. Tunabonyeza tu, hata ufanyi kazi unabonyeza tu. Sasa inatoa nini? Inatoa mfumo potofu. Kwa sababu nini? Huu ndio muunda wa namna ya dunia.
Wanaita digital collaboration. Unaona wana watoto siku hizi vijana nini, hana mambo, hataki. Ukitaka kumpatia mambo ya kufikiria hataki. Kwa sababu nini? Ameoneshea maisha. Maisha ni tabu, maisha ni shida, maisha ni kusaga meno. Ukitaabika kwenye maisha na unapata utamu wa maisha. Maisha si rahisi. Hata Mwenyezi Mungu asema nini? Lakad khalaqnal insana fi kabad. Msingi wa kuumba mwanadamu ni mwanadamu ahangaike, si kukaa. Alafu watu wamekuwa na maisha siku hizi, wanataka maisha ya raha raha tu. Maisha si raha, maisha ni tabu, lakini tabu ndio inamfunza mwanadamu. Na utapata nini? Uislamu, ona ibada za Kiislamu zote si ibada za kukuweka uelegelege. Fajiri lazima uache usingizi asubuhi uamke, hiyo ndio dini. Uende haji kule uhangaike, unatembea miguu, unatumia mali yako, hiyo ndio dini. Sio dini ya TV au dini ya michezo. Mpaka Mungu tunakuwa tunamchezea Mwenyezi Mungu, mpaka wanaanza kutoa majina ya namna ya kumchezea Mwenyezi Mungu. Hiyo sio dini. Dini si mchezo. Kwa sababu gani? Itakupatia tafsiri potofu ya maisha. Kwa hivyo ya pili ni kumweka mwanadamu awe huru. Uhuru wa kufikiri kwa mwanadamu ndio itampa mwanadamu nguvu ya kusimamia maisha yake. Katika fiki tunaelezewa nini? Mwanadamu ni mukallaf. Taklif ni nini? Ana majukumu. Hiyo ndio msingi wa Uislamu, kwa msingi wa mafunzo ya Uislamu kwa Muislamu. Wewe una jukumu. Ndio tunaambiwa mtoto akifika ile mwaka wa kubaleghe lazima aanze kuoneshewa mapema yeye ana majukumu. Hata mila zetu za Kiafrika kulikuwa hakuna problem ya adolescence. Adolescence imekuja na industrial age. Hii age ambayo tumekuja ndio imekuja na adolescence. Maana nini? Huyu amesi mtoto, ana nguvu, amekamilika, lakini hana kitu ya kufanya. Kwa hivyo nini? Hiyo nguvu ataitumia vibaya. Lakini kitambo kulikuwa na problem adolescence. La, ile transition ilikuwa smooth. Wewe unatoka kuwa mtoto unaanza kupewa majukumu moja kwa moja. Lakini hapa umeshakuwa mtu, umekuwa balege, huna majukumu, hata hujui ufanye nini. Nenda shule. Shule ni kukaa tu na kalamu na kitabu. Ukitoka hakuna kitu kingine, utakuwa na matatizo. Ndio adolescence hiyo. Kitambo kulikuwa hakuna adolescence. Kijana akitoka unapata ona tamaduni za Kiafrika. Akitoka anakwenda chandoni, akitoka chandoni tayari anajua nini ya kufanya. Huyu mtoto hana amepangiwa maisha. Sasa nini? Hatujapangiwa maisha. TV ndio inatupangia maisha. PlayStation ndio inatupangia maisha. Sasa ikiwa mtu ana maisha yake anashinda hapo, maisha yake yatakuwa namna gani? Atachanganyikiwa, akili itasakama. Ndio ataanza kutafuta kuna wapi drugs ili atulize. Utaanza sijui kuna wapi nini. Hizi engagement, maisha hizi zote ni kwa sababu nini? Hana kitu ya kufanya. Hiyo nguvu yake atapeleka wapi? Atapeleka kwenye disco. Lakini akipatiwa maisha kabambe hana tabu. Imam Bakir aliulizwa, je, mu'min anaweza kuwa katika laghu kidogo? Mtu mu'min anaweza kuwa na starehe starehe? Akasema la, almu'min mashghul. Sema mu'min ameshughulika na hana wakati hata ya anasa. Anasa ikija ni wakati ambapo huna majukumu. Fikra huru, fikra na kufanya ufikirie, hakuna mambo ya haraka haraka. Ndio utapata hata wazazi wetu si ati hawatupendi, lakini kwa nini kuna wakati mzazi anakuambia hakuna? Anakuambia hakuna ni uzoee hakuna. Kuna wakati hakuna, uzoee kutafuta. Lakini ukipewa kila wakati unafikiri ipo tu. Kisha ya tatu, dini lazima iwe na msingi ya kujumuisha wote, haibagui, inamuingiza kila mmoja ndani ya mwavuli wake. Hiyo ndio dini ya sawa. Dini haiwezi ikamtoa mtu yeyote nje. Ndio utapata mfumo wa Uislamu inakubali kila mmoja.
Na kumpatia jukumu lake ni lipi. Kwa hivyo ikiwa dini itakuwa na hali kama hii, itakuwa ndio sasa inampa wanadamu na binadamu hai. Ndio Qur'ani, ikiwa mtu atashikamana na Qur'ani sawa sawa, Qur'an jambo lake la kwanza inakuzindua. Wakati mmoja kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anajua kusoma Qur'an vizuri, mpaka akawa na kuna Qur'ani ambayo ina tarizi ya dhahabu nzuri, akiibeba kila wakati, na akawa ni msomi mzuri wa Qur'an. Wakati mmoja alipokwenda Makka, amesema nikiwa katika haram ndani, kuna mtu alikuja akawa na swali karibu nami. Nilimuona yule mtu ana utenzi mzuri wa Kiarabu, kitabu kizuri cha utenzi. Nikamwambia, ewe bwana, hichi kitabu ni kizuri sana, unaweza ukaniuzia? Akasema, la bwana, mimi sikuuzii kitabu. Akasisitiza, akasisitiza mpaka akasema, sasa ukitaka nitakupa kitabu, lakini sitaki pesa. Hii Qurani yako naona ni Qurani nzuri sana, kwa hivyo tubadilishane, we chukua utenzi, nipe Qur'an. Akasema, akasita kidogo, vipi nitabadilisha Qur'ani na utenzi? Lakini ndio hiyo mtihani. Akasema la, lakini Qur'ani zipo tu, kwa hivyo nikimpa hiyo nitapata Qur'ani nyingine, lakini utenzi huu sitapata. Akabadilisha, akampa Qur'ani, akachukua utenzi. Akasema kutoka wakati ule nikifungua nikitaka kusoma Qur'an siwezi. Na anasema mpaka alikuwa wakati huo tayari miaka karibu 80, anasema mimi nikishika Qur'an siwezi kusoma Qur'an. Na sasa akamuuliza kuna alim, sababu nini? Mimi nilikuwa ni juu najua, sasa sijui. Akasema hebu nitolee kisa chako kidogo. Ndo akamtolea, sema sababu ndio hii, umebadilisha maisha. Qur'an ndio maisha, Qur'an ndio mwelekeo. Ulipoitoa ile Qur'an katika akili yako, ni kile ambacho muhimu ni kile, si hichi. Kwa hivyo ika affect roho yako, na sisi tunaendeshwa na roho, hatuendeshwi na mwili. Kwa hivyo ile kubadilisha Qur'an na kitabu kingine ni umebadilisha maisha yako, na ulipobadilisha kweli ikawa haipo. Mpaka akawa anauliza yule msomi atafanyaje ili aweze kurudi kusoma Qur'an sawa sawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mfumo kamili ambao inatupa uhai, kiasi ya kwamba ni sisi sasa tujiweke sawa ili ile ambacho Mwenyezi Mungu ametupa tuivae vizuri. Ni kama nguo tu. Wewe ukiwa na shati, shati unaweza kuvaa namna mbili. Unaweza kuvaa shati sawa sawa au uvae shati kinyume nyume. Ukivaa kama koti yako sawa, ukitoka mtu akikuona anasema fulani umevaa koti sawa, lakini hebu ipendue mikono, mifuko iko nje. Wewe ukivaa koti hata watu watashangaa, jamaa vipi anavaa koti? Koti ni lile lile, umevaa mmoja katika hali ambayo ni sawa, nyingine ambayo hali ambayo sio sawa. Kwa hivyo dini vile vile, ikiwa tumeivaa dini sawa sawa, dini inatupa uhai. Ikiwa tukiichukua dini vibaya, sasa dini inatukalia katika namna ambayo sio sawa. Kwa hivyo jamii lazima pia iwe katika hali ya kuweza kuvaa dini ili iwafae. Kwa hivyo watu, jamii katika Uislamu ambao dini inawavaa inakuwa vizuri, kwanza ni ile jamii ambao ina ufahamu wai na ina haraka. Ufahamu, Qur'ani inatupa tafsiri, lakini lazima sisi tuifahamu ndio Qur'ani iweze kutusaidia ikiwa hatuna ufahamu wa sawa. Kwa hivyo ihya hapa ni sisi kujibadilisha. Ndio Mwenyezi Mungu anasema nini? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu yuko tayari kubadilisha, lakini ili Mwenyezi Mungu abadilishe, kwanza wewe uanze. Mabadiliko yako yanaanza wapi? Ni ile self concept. Ni kitu muhimu. Sisi ni kina nani? Hata ile self concept ya wewe, mimi ni nani? Hapo ndo inaanza.
Kisha ukishafahamu sawa sawa, utakuwa katika haraka, utakuwa na mtikisiko katika maisha. Leo ni usiku wa Qasim bin al-Hasan. Alikuwa ni kijana bado mdogo, miaka 9 kama tunavyoambiwa. Walipokuwa katika njia ya kwenda Karbala, walipotulia katika vile vituo vyao, alipokaa na Imam Hussein akazungumza naye, akamwambia Imam Hussein, kwa nini sisi tunahangaishwa hivi? Tunatolewa hapa, tunakwenda huku, tunazungukwa. Ewe ammi, ni kwa nini? Akasema, hawa jamaa ni wanatuandama, hawatutaki, wanataka kutuua. Kasim akanyamaza. Sasa Imam Hussein, ona sasa kupima wai ya mtoto, akamuuliza Kasim, wewe unaona kifo ni vipi? Ona mtoto mdogo hivi ukimuuliza maswali kama haya, lakini ni kumzindua. Wewe unaona kifo vipi? Akasema, mimi naona kifo ahla min al-asal, kifo ni tamu kuliko asali. Huyu ni kijana wa miaka 9 ameshaifahamu ni hali ni hiyo. Kwa hivyo wai, na lazima tujue kile ambacho kinaingia katika bongo zetu. Lazima tuingize, lazima tuchunge namna ya masomo yetu. Ukiingiza kitu kibaya katika akili ya watu, kitakachotoka ni kibaya, ni ile system. Kama wanasema garbage in, garbage out. Ndio Imam Hassan alipokuwa akitoa tafsiri katika aya ya Quran, Bismillahir Rahmanir Rahim, fal yandhuru al-insanu ila ta'amihi. Imam Hassan akasema si kuona chakula, akasema nini? Ni mwanadamu au nini kinachoingia ndani ya roho yake. Chakula si tuone tu ni chakula, chakula. Chakula inatengeneza roho. Kwa nini tuna vitu haramu? Kwa nini kuna chakula turuhusiwi tule? Sababu ile chakula si chakula tu, ile chakula inakutengeneza roho. Wanasema kwamba kwa nini tunaona nchi za magharibi wana tabia za ajabu? Wanasema nini? Nyama ya nguruwe ina hali ya kumchafua mtu roho yake. Kwa hivyo wewe unaona nyama chakula, lakini si nyama. Ile ni nini? Ni kitu kinachochafua roho. Kwa hivyo Uislamu ikwambia halal, halal yani maana yake nini? Si tu mwili wako halal, vile vile roho yako iwe sawa. Utapoona Muislamu, kuna vitu Muislamu akiona anasisimuka mwili. Sababu nini? Roho yake inaanza kukataa. Lakini kwa wale wengine nini? Kila kitu anabugia tu, hakuna kitu. Utapata nini? Waislamu ambao sasa anaanza kuingia katika hali ambayo si sawa, unaona vile vile tabia yake inabadilika. Kwa hivyo wai, ile wai inakupa haraka, unakuwa na mtikisiko katika maisha. Sisi kama Waislamu, ili Uislamu tuvae sawa sawa. Ya pili ni ile tadhamun, watu kuwa na mashikamano. Hiyo ni dalili ya kwamba jamii Islamu itawavaa. Islamu haitavaa watu ikiwa wametafarikana. Uislamu haitaingia kwa watu ikiwa wana dukuduku. Haitaingiwa kwa watu ambao wana chuki baina yao. Uislamu utakuwa mbali. Ndio utapata Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, fala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum. Ukianza tu migogoro, fala ni ile fe tabai, yani fe ni ile hakuna mwanya, ukifanya tukio inatoka hapo hapo. Kwa hivyo Uislamu inataka nini? Atadhamun, inataka mashikamano, kuelewana. Wa'tasimu bihablillahi jami'an. Ndio utapata sisi hata nchi mmoja watu wameishi miaka na mikaka, lakini mtu hata sita kumuua mwenzake. Leo tukizungumza na mwenzetu, inakuwaje mtu umeishi na watu miaka karibu 30 mmekuwa, lakini usiku siku moja tu anaamka anachukua upanga na kukukata. Tafsiri yake ni ngumu sana. Hii nchi ilikuwa ikifanyaje? Mwaka wote tulikuwa nini? Tunasema nini? Ni umoja kama ule umoja wa viazi ndani ya gunia. Kiazi hajui kiazi kingine, lakini sisi ni wanadamu, sisi tuna roho.
Ukikiwa na mwanadamu mwingine kuna ile nini, maingiliano. Lakini kwa nini hiyo maingiliano, hiyo chemistry mbona haikuwa? Ni kwa sababu nini? Tulikuwa tunashikamana na misingi ambayo sio sawa, ndio ikawa ile chemistry haikufanya. Uislamu inakuja na nini? Na ile chemistry. Mkiwa pamoja, mkishikamana, sasa ile kuingiliana kiroho ndio inajenga jamii moja. Utapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akawa ni rahma. Rahma ni maana yake nini? Akawaleta watu pamoja. Jamii ambao Uislamu itawafaa ni ile jamii inawaenzi na inawatukuza watukufu wao, wanawakumbuka watukufu wao. Kama leo tunakaa katika majalis kumkumbuka Imam Hussein, hii dalili ya kwamba hii jamii ina uhai, inafurutuka. Lakini utapata nini? Kuna mfumo wa dini upo, ile athari zote za kidini ziondolewe. Leo ukienda katika mji wa Madina, Jannatul Baqi', ukiona tu hali hile utajua umma wa Kiislamu ina kasoro kubwa. Vipi watukufu wao wote, ile ardhi iko tambarare, yani kama uwanja wa mpira. Itakuwaje? Hawa watu hawakuwa ni watu muhimu? Imam Hassan hakuwa ni mtu muhimu, Imam al-Bakir hakuwa ni mtu muhimu, Fatima Zahra hakuwa muhimu, Abbas hakuwa muhimu. Ukiona jamii inaanza kuwaacha watukufu wao, hii jamii iko katika njia ya kupotea. Leo ni siku ya mashujaa. Kwa nini nchi iweke siku ya mashujaa? Hawa watu hawapo saizi, lakini kwa nini iwe? Ni msingi mkubwa kwa ajili ya taifa hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki, ile kabri yake ilijengwa. Wakati wa kuitanua ile kabri ni khalifa wa Ottoman Empire ambaye alikuitwa Murad the Fifth. Yeye ndo alikuja akasema niitanue ile kabri ya Mtume iwe kubwa masjid ile, yani ichukue ile sehemu kubwa. Alikuwa ni mtawala wa dola za Kiislamu wakati ule. Lakini alipotaka kufanya kwa ajili ya heshima ya Mtume, Mtume amefariki, amezikwa, kwa ajili ya heshima ya Mtume akawaita mawaziri wake akasema, mimi nimeona nataka kuimarisha kaburi ya Mtume tuijenge. Mawaziri wakasema sawa, tutajenga. Lakini akasema watakaojenga bado hawapo. Wakashanga, si tuna wajenzi wazuri, watajenga msikiti. Akasema la, lazima tuhakikishe wanaojenga kaburi ni watu kwanza ambao ni hufadh, wamehifadhi Qur'an. Ya pili, wamefundishwa fiqhi sawa sawa. Sasa kuna uhusiano gani ya fiqhi na mtu wa mkono? Kwa lugha yetu, mtu ambaye anajenga mtu wa mkono anahitaji fiqhi? Au mwashi anaijenga nini ukuta anahitaji fiqhi? Hahitaji. Lakini kwa nini mfalme akasema? Akasema mimi ninataka hawa wakijenga msikiti wawe wamehifadhi Qur'an wote, na kila akitengua wakijenga wawe na katika udhu. Kila mmoja akitengua udhu aende ajadidishe udhu ajiendelee kujenga. Kwa hivyo hawa watu wasema basi tuairishe, watafute wamama wawazae hawa watoto, hawa watoto ndio watakuja kujenga kabri ya Mtume. Wakalelewa wale watoto na waalimu, wanafundishwa Qur'an tafsir na wanafundishwa kujenga. Seremala amehifadhi Qur'an na anakata mbao akiwa na udhu. Mwashi anabeba maji, akibeba maji anakuwa hafidh na ana udhu.
Walipotimia wote miaka 21 ndo wakapelekwa kwenda kujenga Masjidi Nabawi. Hii ni watu waliokuwa wakifahamu huyu nani, na ndo wakaipa ile hadhi ya Uislamu. Kwa hivyo, enyi mlioamini, muitikieni mwito wa Mwenyezi Mungu akiwaitieni pamoja na mtume wake katika kile ambacho kitawapa uhai, si uhai wa mwili, ni uhai wa roho ya jamii ya Kiislamu na kila Muislamu. Ndio utapata Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuweza kuonesha ile heshima ya watu na namna ya kushikamana. Wakati mmoja Mtume akikaa kwenye kikao chake na masahaba, watu walikuwa akiwa na kitu anapenda kumletea Mtume. Akivuna kidogo lazima amletee Mtume kidogo ale. Sasa wakati mmoja kuna mtu mkulima kule akavuna mazao yake matunda, akapenda amletee Mtume ale matunda yale, akamletea kidogo kwenye kijisahani. Sasa Mtume akawa na kawaida ya Mtume ikiletewa kitu wale walioko pamoja naye watakuwa watakula wote, lakini ilipoletwa tunda lile, matunda yale, sasa Mtume alipokuwa kila yale matunda akanyamaza, hakumuita yeyote, sababu huwezi kuanza kunyoosha mkono, lazima uitwe, ukaribishwe, huwezi kujikaribisha. Sasa Mtume akala akala akamaliza yote, ikamalizika kikao, watu wanaamka na kwenda, lakini kila kitu ni funzo. Kamuuliza Mtume, vipi, mbona leo hukusambaza? Wewe umekula peke yako tu? Kwa sababu kila kitu ya Mtume ni mafunzo kwao. Sasa Mtume akawaambia, ule jamaa alipotoka akawa ametoka amefurahi, Mtume amekula matunda akaenda. Hiyo ndio furaha yake. Una enzi watukufu wako. Sasa walipomuuliza Mtume, mbona wewe ukala peke yako? Anasema huyu mtu amekuja na furaha sana, akaona niletee matunda, lakini matunda yake hayakuwa mazuri, yalikuwa na uchachu uchachu. Mimi nikaona nikiwapa nyinyi mtaanza, mtu ataanza kukunja uso, sijui unaleta nini. Sasa mtu amekuja na furaha utamuudhi. Kwa hivyo sikutaka huyu mtu atoke hapa kwa maudhi, ndio nikala yote na uchungu na uchachu wake, mimi nile tena, nikatabasamu kwenye uso wake akafurahi. Hivi ndio Mtume akatoa mafunzo haya yote. Mwanadamu aheshimike, lazima tuoneshe tuko pamoja naye, ile tadhamun. Na amekuja kuniheshimu, lazima nimuoneshe heshima. Nyinyi mngeweza kumvunjia heshima huyu bwana. Na ndipo Imam Hussein alayhi salam, muamala wake na kila aliyekutana naye ilikuwa ni nini? Ni ile muamala wa usawa. Hata ambao walikusudia kumuua, Imam Hussein hakuonesha ubaya wote. Na ndipo Qasim ibn Hassan alipomuona babu ammi yake sasa yuko katika matatizo, akajua Imam ni mtukufu. Wale masahaba wote, wale Ahlul Bait wote, wao walikuwa wakifahamu Imam ni mtukufu. Kwa hivyo hatuna utukufu mbele ya Imam. Ndio hakuna mmoja alikubali amwache Imam. Mpaka watoto wadogo hawakutaka kumwacha Imam. Alipomwambia Kasim kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa tara al-maut, kwa Imam Hussein, kaifa tara al-maut, al-maut ahla min al-asal. Kwa hivyo alipoona ammi yake Imam Hussein amesimama peke yake, Kasim akamkujia Imam Hussein, akamwambia Imam, nipe ruhusa niende nitoe nafsi yangu kwa ajili ya kukulinda wewe. Akamwambia wewe ni mtoto mdogo. Sema la. Sasa mtoto tayari anawahi, amefahamu, akataka kumlinda ami yake. Sasa Imam Hussein Kumkataza yule mtoto, na tayari ndugu yake Imam Hassan hayupo, amefariki, na hawa ni watoto wadogo. Akaanza kumshika huyu mtoto na kumpapasa kichwa, ya kwamba mtoto usi nini, akakaza. Sasa Kasim akaanza kumshika Imam Hussein mkono, anambusu mkono, anaanguka chini, anamshika miguu, anambusu miguu, ambaye Imam, niache niende. Imam sema, Kasim, wewe huna chochote. Akamwambia Imam, ngoja mimi nije. Kaenda ndani ya hema, kaenda katoa kafan. Mtu pekee aliyekufa katika Karbala amevaa kafan ni Kasim. Kaambia Imam, nivalishe kafan. Akavalishwa kafan ile ya juu, akafunishwa kafan ile ya chini, akaenda ndani, sababu alikuwa amebeba kila kitu yao. Akatoa Imam amama ya baba yake Imam Hassan, kavaa Imam amama Imam Hassan, akaja akamwambia, ami, niko tayari kukulinda wewe. Kwa hivyo Kasim akaondoka. Alipoondoka, hata kuvaa amevaa malapa tu hiyo ya kawaida, lakini ni mtu yuko tayari kujitolea. Hii ndio maana ya haraka, commitment. Na utapata hiyo ndio kitu ambacho watu wengi wanakosa. Uko committed katika cause. Akatoka akaingia katika jeshi na akaanza kupambana na wanajeshi. Akasema, kama hamnijui, in la taarifuni fa ana ibn al-Hasan sibti rasulillah, mimi ni Hasan mtoto, mimi ni Kasim mtoto wa Hasan ambaye ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaanza kupambana nao, wakaanza kumpiga paka miguu, malapa yake yakakatika. Sasa ile kuinama kuunganisha malapa yake, ndio wale wakachukua fursa ya kumshambulia Kasim. Wakaanza kila upande kuja kuanza kumshambulia Kasim. Mtoto mpaka kaanguka chini. Akamwambia, alipo sasa kupigwa chini kuanguka, akatoa ya ammi adrikni, ewe Imam, ammi yangu nidiriki. Imam Hussein kutoka kwenda kwa Kasim, wale wanajeshi wanakuja kwa wingi, ikabidi amvute Kasim amuondoe katika ule uwanja. Kumpata Kasim tayari roho yake inatoka. Akimshika Kasim, ile roho ikitoka, miguu yake inakawa inatapatapa, miguu inapigapiga. Imam Hussein anasema, yaizu ala ammika an yaatika wala yansuruka wa in yansuruka la yanfauka, mimi nakuja kukusaidia, usaidi wangu haitakufaa, na hata ikifaa mimi nitakufanyia nini ewe Kasim? Kwa hivyo miguu yake anatapatapa miguu mpaka ndo roho yake ikatoka. Ikabidi Imam Hussein ambebe Kasim ili amrudishe kule. Imam akamwona huyu mtoto ambaye alimpoteza baba yake hana yeyote, akamweka Kasim juu ya Ali al-Akbar. Zainab anamuuliza, ewe Imam, mbona unamweka maiti juu ya maiti? Anasema huyu mtoto alikosa rahma katika dunia yake, alimpoteza baba yake mapema, wacha nimweke juu ya mwanangu kidogo, ahisi ya kwamba katika hata kifo chake kidogo ametukuzwa. Wa inna lillah wa inna ilaihi rajiun wa sayalamu alladhina dhalamu aina munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.